Nilijaribu kidogo. Tulikuwa na ambulances. Hivi juzi nilimpoteza cousin yangu. Na cousin yangu alipotea kwa sababu hakuweza kutibiwa kwa upesi. Kwa sababu alipata kuumwa na kichwa, msichana akiwa pale Masii. Akaumwa na kichwa sana. Alipopelekwa hospitali pale Masii, wakasema wanataka ambulance na hakuna ambulance ya kumkimbiza Machakos. Nakũlya, mbona mũtwa natia ambulance? Nilinunua 100 ambulances na zilikuwa sawa, zilikuwa zinachukua watu. Wakasema hakuna ambulance. Wakazunguka zunguka kitambo watafute gari ya kumbeba afike Machakos, alikuwa amepata massive stroke, hakuongea tena, akatuacha. Na hiyo ndio sababu nilinunua ambulance. Na nilisikia nimekasirika sana, kwa sababu hatuwezi kucheza na maisha ya wananchi. Kiongozi anapaswa kuwa anafanya maendeleo. Vivyo hivyo, mimi nilipokuwa hapa kiongozi wenyu, mlikuwa mnatibiwa bure. Tyo wewe? Mwĩaitwa mana? Mwenda hospitali mũkaitwa mana? Ĩĩ, yu nĩw'o mũikwitwa mana. Yu lazima tuandikithie SHA. Angalau at least Ruto ametuletea SHA. Ile mpango ya Machakos imezama. Kwa sababu ukiangalia, msisikize porojo, wale wamejiandikisha SHA wengi kabisa ni watu wa mlima. Wale wana number 1, number 2, number 3 ni watu wa mlima. Kwa sababu wanajua serikali mambo yake unakula hiyo kwanza, ingine baadaye.